Nadhani mmejionea wenyewe kuwa sipo, hivyo turudini kwa mkuu mkamwambie mmenikosa.
Nilikuwa nawatania tu. Tuondokeni.
Chobi, huu ndo ule mji niliokuambia wa kichawi. Huu mji umejaa washirikina tu, na inasemekana kuna kila kitu kinachohitajika kwa mwanadamu. Kuna manyumba, magari, watu wanaishi vizuri. Sema huwezi kuona kwa macho ya kawaida, kwa sababu wanaoishi huku wote ni wachawi.
Ujue ndugu yangu, naona kama makalio yako. Sasa umenitoa huko kote kuja kunileta huku kuona mji wa kichawi. Mbona naona majani tu, sioni chochote, yani hiyo nyumba uliosema wala magari. Tatizo lako ndugu yangu, napenda sana kuamini mambo ya kichawi. Ah, si majani haya. Ona. Si majani haya kote.
Oya, hii sio masiara, na hata sasa hivi tunavyoongea huenda wanatusikia.
Hebu acha ujinga basi. Au unaosema wachawi wachawi gani? Mimi naona majani tu, au mpaka niyapige ndo niamini? Mbona kama nimepiga mtu?
Mimi mwenyewe nimesikia sauti.
Wewe, hicho ulichokibeba ni nini?
Ni dawa ya mtawala.
Dawa ya mtawala. Haya, mgaie.
Hebu ngoja kwanza. Ionje kwanza kabla hujampa mtawala.
Lakini ni dawa ya mtawala.
Wewe umesema hiyo ni dawa?
Ndiyo.
Ionje kwanza.
Hii ni dawa ya mtawala.
Nimesema ionje.
Hii ni sumu.
Sumu? Na ni nani huyo aliyokuagiza?
Kimbunga.
Ina maana Kimbunga naye ameingia katika genge la uasi? Inawezekanaje? Wewe una uhakika Kimbunga ndio aliyokutuma? Dubu, hebu nenda naye huyu binti kamlete Kimbunga hapa sasa hivi.
Mama yenu yuko wapi?
Mama hayupo na ameondoka hapa akiwa anakimbia. Hatujui alikuwa anakimbia nini, ila amesema anaondoka Gambosh na hatorudi tena.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, maana ameondoka akiwa na wasiwasi sana na hatujui alikuwa anahofia nini. Wewe, mamangu alikwambiaje ukikamatwa? Sasa alikwambia usimtaje? Sasa imekuwaje umemtaja?
Waliniambia ninywe sumu, nikaogopa kufa.
Uliogopa kufa eh? Kwa hiyo unajiona umepona. Sasa hamna ulichokikwepa. Mbona unanizuia?
Usimuue, sababu ameshajua mama hayupo, hivyo atamtaka huyu binti kwa ajili ya kupeleleza. Hivyo endapo utamuua, watajua fika nasi tulikuwa tunashirikiana na mama. We binti, ondoka.
Vipi, mbona umerudi peke yako? Haujampata?
Hayupo, na nimekagua ndani kwake pia hayupo. Lakini pia watoto wake ameniambia kuwa ameondoka nje ya Gambosh na amewaambia kwamba hatorudi tena.
Hii ina maana gani? Ina maana alijua kwamba mpango wake tumeushtukia? Inawezekanaje?
Mkuu, tumejaribu kumtafuta Mwakatobe kwenye kila kona ya hii Gambosh. Tumefika mpaka mipakani, lakini hatujafanikiwa kumpata.
Ina maana naye ametoka nje ya Gambosh?
Nadhani mkuu.
Je, huko mlikotafuta Kimbonga mmemwona?
Kimbonga?
Mkuu, tumemuona. Alikuwa anaelekea maeneo ya mpakani, lakini alikuwa anaonekana ana haraka sana.
Bila shaka na yeye ametoka nje ya Gambosh. Na kuanzia muda huu Kimbonga na Mwakatobe wote ni wahaini. Maana Kimbonga alijaribu kumletea kiongozi wetu sumu, lakini tumemshtukia. Na Dubu alimfuatilia, amemkuta kwamba tayari ameshaondoka. Kwa hiyo imarisheni ulinzi mpakani, muhakikishe watu hawa hawataingia tena ndani ya Gambosh. Nadhani tunasikilizana.
Da! Sasa itakuwaje? Maana watu wote kwa tunawategemea wametoroka na kukimbia katika Gambosh, na mpaka sasa sina matumaini tena ya kuwa mtawala.
Askari, kama mmekuja kwa ajili ya kutuliza kuhusu mama yetu, sisi wenyewe hatujui kama nyinyi ambavyo hamjui. Kwa hiyo naomba msiingize kabisa kwenye hayo matatizo yenu, sisi hayatuhusu. Nendeni mkamtafute huko.
Msiogope, mimi ni yule yule mpendwa wenu Mwakatobe, jitu la motoni.
Askari, ni ya kweli anayosema ujamaa au amegeza tu sauti ya Mwakatobe?
Ondoa. Yule askari unayempendaga yule pale, nenda ukaongee naye. Nenda bwana kaongee naye.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa naomba samahani kwa kile kitendo ambacho amekifanya mama yangu. Mimi mwenyewe sikutegemea kama anaweza kufanya kitu kama kile. Hivyo nilikuwa naomba samahani na unisamehe kwa niaba yake.
Dubu, niko tayari, tunaweza kuondoka.
Kwaheri.
Usipoangalia yule dada yake mtawala atakubia bwana wako. Fanya kitu.
Yule kijana anayemlinda mtawala ni ana nguvu sana. Nilijaribu kupambana naye ila nilishindwa. Kwa hiyo njia pekee ya kupambana nao ni kutengeneza mpango ambao utafanya wanagambushi waamini kuwa mtawala amekataliwa na mizimu. Mimi nina wazo. Nataka kutengeneza kimbunga ambacho kitakuwa kinawasumbua na kuwadhuru wanagambushi. Na baada ya hapo tutaanzisha uvumi kuwa kile kimbunga kimekuja kwa ajili ya laana. Yaani mtawala amekataliwa na mizimu. Na kwa hofu wataoipata wanagambushi, hiyo itafanya waamini na kumkataa mtawala. Kwa hiyo itakuwa ni njia nzuri sana kuweza kulifanikisha hili.
Nimekukumbuka sana mdogo wangu.
Hata mimi pia nilikukumbuka dadangu.
Kweli maisha yamebadilika sana. Juzi tu hapa tulikuwa tunacheza pamoja, lakini sasa hivi umekuwa na majukumu kiasi cha kwamba tunashindwa hata kuonana.
Mpango wetu unaenda kama tulivyopanga. Sasa hapa ni kuzidi kuongeza hofu kwa wanagambush. Hivi mmezipata hizi taarifa ya kinachoendelea katika gambushi yetu?
Taarifa gani hizo?
Kuna kimbunga kimeingia katika gambushi yetu na kimekuwa kikiwadhuru na kuwabuguzi wananchi, na hivi tunavyoongea wanagambushi wote wamejifungia ndani kwao wakiogopa kwenda kwenye shughuli zao, kwa sababu hicho kimbunga kimekuwa kinawashambulia, na inavyosemekana eti ni laana.
Laana? Ni laana gani unayozungumzia? Kwa sababu laana sio kitu kinachokuja tu, lazima kuwe na sababu maalumu ambayo iliyokosewa ndipo inapokuja laana.
Niliposikia ni kwa sababu eti tumemchagua mtoto kuwa mtawala, na ndio maana mizimu imekasirika na kutuadhibu.
Hilo haliwezekani, kwa sababu hakuna kosa lolote tuliofanya katika himaya ya Gambosh. Tumetekeleza sheria vile inavyotaka.
Hata mimi nilifikiri hilo jambo haiwezekani kabisa, eti iwe laana kwa ajili ya kumchagua mtoto.
Dubu, unalionaje hili swala?
Mimi nadhani hiki ni kitu ambacho kimeandaliwa makusudi, ila nahisi Mwakatobe na Kimbunga ndio hapo nyuma ya hii.
Au labda ni kweli mizimu imekasirika kwa kuwa mmeniweka mimi mtawala, lakini bado mtoto. Kwa hiyo huenda ni kweli wanayosema.
Hapana Kasongo, wala usifikirie hivyo. Wewe ni mtawala sasa na umewekwa kwa mujibu wa sheria, na imani Dubu atalifanyia kazi ile, utapata jibu nini kilichojificha nyuma ya panzia. Usiwe na wasiwasi.
Wewe hakikisha unasambaza huu uvumi kwa kila mwana Gambosh. Waambie hiki sio kimbunga cha kawaida, bali ni laana kutokana tumeweka mtawala mtoto. Kwa hiyo hatutokuwa salama kama tutaendelea kuwa na mtawala huyu mtoto. Hivyo njia pekee ya kuwa salama ni kumtoa huyu mtoto na kumweka mtawala mwingine ambao mizimu itamridhia. Sawa, unaweza ukaenda.
Wenyewe. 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 Wenyewe.
Wewe unapata wapi ujasiri wa kutembea namna hii? Au ukiogopi kimbunga?
Kama tutakiogopa hichi kimbunga, wote tutakufa. Maana hichi sio kimbunga, hii ni laana. Na hii laana ni kwa sababu tumemchagua mtawala mtoto. Kwa hiyo njia pekee ya kuwa sisi salama ni kumkataa huyu mtawala.
Mimi nilijua tu. Mimi nashambuliwa na kile kimbunga kwa sababu kayari katoto. Sisi kama wana Gambosh hatuwezi kukubali. Lazima tumtoe madarakani na tumweke mtawala mwingine. Hatumtaki huyu mtawala. Kwa tunaomba aondoshwe. Maana ndio chanzo cha matatizo yote katika hii himaya ya Gambosh. Kwa hiyo tunaomba tubadilishwe, tuwekee mtawala mwingine ambao mizimu itamlizia na kumkubali, na sio huyu mtoto.
Ndio. Hatumtaki.
Atoke.
Atoke ndio.
Atoke.
Hatumtaki.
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 Hakuna, atoke.
Ndio, atoke.
Atoke.
Hakuna! Ashindwe.
Mnakosea sana. Hichi mnachokifanya lazima mtakuja kukijutia. Hivi mnadhani sisi tumemweka huyu kijana hapa kwa upuuzi tu? Tumefanya taratibu zote zinazohitajika kama inavyohitaji maya yetu ya Gambosh, na hatukumweka hapa kwa kumpendelea. Sasa hili linalotokea ni matatizo kama matatizo mengine yanayotokea katika himaya mbalimbali. Haiwezi kuwa ni laana wala mizimu haikukasirika, kwa sababu hakuna chochote tulichokosea. Huyu amewekwa kama ilivyo desturi yetu. Anapofariki mtawala katika himaya hii ya Gambosh, basi mtoto wake wa kiume ndiyo anayepaswa kukaa katika kiti chake. Nani anayewadanganya kuwa mizimu imekasirika? Si kweli. Ila tukifanya hicho mnachokitaka nyinyi, ndipo tutapata laana ya kweli na tutakimbiana katika himaya ya Gambosh. Hili tunalolisema sasa hivi, kuweni na subira, mtajua ukweli wote nini kinachotokea.
Hatumtaki ndio. Atoke. Atoke ndio.
Atoke.
Hatumtaki.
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 Hakuna, atoke.